Naitwa Juma Charles Hungo.
Katika miaka 58 ya uhuru wewe unazungumziaje leo?
Kwanza awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha miaka 58 kwanza tangu uhuru uanzishe. Na jambo lingine ni kwamba tunashukuru hatua ambayo tumeifikia Tanzania, kwamba hii miaka 58 ya uhuru tunaona mafanikio ya viongozi wetu kwamba ni mazuri na nchi imekuwa ni nchi ya amani. Sawa. Na ukiangalia jambo lingine bado tunaendelea kuiendeleza amani. Kwa hiyo hata hivyo mafanikio ya nchi yenyewe, maendeleo, tumefikia hatua nzuri kimaisha, kwa sababu hususani kwa sekta zote za kazi, ada au biashara nini, huwa tunakwenda nazo vizuri kwa ukweli. Kwa hiyo jambo lingine ambalo nilikuwa nasisitizia kwamba hii amani tuliokuwa nayo tuiendeleze, kwa sababu amani ndio msingi wa maisha kwa mwanadamu na ndipo inapokuwa ndo muhimili wa maisha unapoishi unaishi kwa utaratibu mzuri wa kimaisha kuanzia hapa duniani hata ahera kwa Mwenyezi Mungu utakapokuwa umekwenda. Kwa hiyo amani naizungumzia kwamba tuiweke katika mstari wa mbele kimaisha.
Tukizungumzia swala la amani, kuna baadhi ya nchi zenyewe ziko zinahangaika mpaka hii leo haziko na amani, mapigano kila siku. Chukulia picha hiyo, ndio wewe ungekuwa Tanzania, tungekuwa tuna machafuko ya amani, unadhani wewe leo ungekuwepo wapi?
Siwezi kujua kwamba ningekuwa wapi, isipokuwa tunaamini kwamba ningekuwa katika hali ya matatizo ya kimaisha, kwamba ningekuwa labda ni mkimbizi, sipo katika nchi husika ambayo ningekuwepo, na pia hata shughuli zangu za kimaisha nafikiri zisingekuwa zimenyooka, na hata kiuchumi vile vile nafikiri ingekuwa ni vigumu sana kujiendeleza kimaisha kutokana na amani inapotoweka, huwa hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya katika mazingira ambayo yanakubalika. Unaona? Na nchi ambazo zimeshapata misukosuko ya amani kutoweka ni nchi ambazo wenzetu wapo katika matatizo, hawafanyi shughuli zao kwa ustaarabu au kwa mafanikio ambayo wanayakusudia, kwa sababu leo hii unaweza kuwa umeanzisha jambo fulani katika kujiendeleza mwenyewe kiuchumi, lakini ukakuta ile sehemu husika ambayo ulikuwa umekusudia kuishi usiishi eneo lile, ukawa kama ni refugees vile, kama mkimbizi ambao umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuishi kimaisha. Kwa hiyo nasisitiza kwamba amani ni jambo la msingi sana kuliendeleza, na tunazijutia sana zile nchi ambazo zina misukosuko ya kimaisha kutokana na kutokuelewana kwao, kwa sababu nchi nyingi za Afrika au dunia mzima zina misukosuko ambayo inasababishwa na migogoro aina nyingi, kama vile kuna vita za kikabila, kisiasa, ukoo, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havikubaliki katika dunia na huwezi kuishi kwa amani.
Labda neno lako moja sasa kwa wale vijana ambao au baadhi ya watu ambao wao wanajaribu kuvunja amani ya nchi, unawaambia nini hasa katika swala zima la amani tunapozungumzia miaka 58 ya uhuru?
Kwa vijana ambao wanapenda kuvunja amani ya nchi, jambo kuu moja ambalo nilikuwa naliona kwamba tungeanzisha chombo maalum kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwapa somo maalum katika sekta aina mbalimbali ya kuelimisha jamii, iwe katika mitandao au katika hata kama ni shule sio nini. Yeah. Yaani mass media zifanye kazi katika kuelimisha vijana kuwa na amani ili tuishi kwa utulivu, tukamilishe malengo ambayo tunayaweka. Unaona? Kwa hiyo kitu kama hicho napenda kuwashauri sana vijana wengi wawe na amani kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ambayo wanayakusudia katika ndoto zao yani.
Mimi kwa jina ni Abubakari Ali Muyombo, ni mfanyabiashara wa Lilole Cooperative Society. Nipo hapa katika changamoto za miaka 50 ya uhuru, kwa kweli kwa 58 ya uhuru. Kwa kweli kwanza ningependa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa makini katika hali ya kuwatetea wanyonge. Katika miaka hiyo naamini kwamba matumaini yapo na Maisha yapo ni mazuri kwa sababu tupo na amani ipo. Kikubwa ni amani. Bila amani hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika katika ulimwengu huu. Lakini kwa sababu uongozi tunao makini na watu wapo, isipokuwa labda tofauti ya wafanyakazi wa chini ya rais au wafanyakazi wadogo wadogo ndio huwa wanakuwa hawako makini. Kama rais ana nia nzuri ya kuwatetea wanyonge kama alivyodhamiria mwenyewe.
Upande wa changamoto,
Changamoto zipo, penye watu panakuwa na changamoto zipo, ni za kawaida tu, sio za kinamna yoyote ya kuweza kuwa katika hali ya ubaya, hapana, ni changamoto za kawaida tu. Kwa mfano kama wafanyabiashara ndogo ndogo kama hivi hapa sisi Dilole Cooperative Society tuna misukosuko ambayo huwa ni changamoto za maisha, lakini naamini kwamba rais kasimama vizuri katika hali ya kuwatetea wanyonge. Naamini kwamba hivyo, na kila mtu anatamani kwenda kumpongeza. Kama mimi hapa natamani kwenda kumpongeza rais, lakini kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekani, inakuwa kwamba ndio hivyo tunampongeza katika mazingira kama haya. Wenzetu mmepita katika hivyo, waandishi wa habari tunampongeza, nyinyi ni kama watumishi. Alafu naamini kwamba habari hizi moja kwa moja zinafika kwake yeye mheshimiwa, na mimi binafsi namtakia kila la kheri katika utawala wake wa miaka inayokuja hapa.
Katika upande wa changamoto umesema kuna changamoto nyingi sana hasa katika upande wa biashara. Hebu unaweza ukatuambia ni zipi hizo ambazo unaamini leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli akizisikia inaweza ikawa ni chachu yenyewe wafanyabiashara kuweza kufanikiwa katika upande wa miaka 58 ya uhuru?
Katika miaka 58 changamoto katika biashara zipo. Kwanza changamoto ya kwanza kukosa mitaji. Wafanyabiashara ndogo ndogo huwa wanakuwa hawana mitaji ile ya kushikika kusema kwamba wanafanya biashara zao katika hali ya uhuru zaidi. Ndio changamoto namba moja hiyo. Changamoto namba mbili ni maeneo ya kufanyia biashara. Kama sisi hapa tupo huwa tunakuwa na misukosuko, lakini misukosuko inafika mahala rais anakuwa anajaribu akisema, watu wanakuwa wanasikia.
Labda utuambie sasa, tangia kipindi cha uhuru mpaka hivi sasa unaona mafanikio gani mengine ambayo yamepatikana na wewe katika upande wako unaona kwamba hili kweli limetuinua upande wa ukoloni mpaka hivi sasa tumepata imani, ni lipi hilo?
Mimi la kwanza la changamoto ninayoiona kwanza, changamoto ya kwanza au ni kuikamata amani, kuwa na amani. Amani ni ya kwanza. Haya mambo mengine ni ya kuwa ni ya kawaida tu kibinadamu, lakini amani, nashukuru rais kwa kuishika na kushikilia kwa wafanyabiashara, kwa wananchi kwa ujumla.
Lakini unadhani katika upande wa amani Tanzania haina amani?
Tanzania ina amani ya kutosha kabisa, ndio maana tuko huru na tunafanya kazi yetu katika mazingira ya kujiamini.
Neno moja kwa Rais Magufuli ni lipi kwako katika upande wa kuadhimisha miaka 58 ya uhuru?
Mimi katika neno ambalo nataka nimwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kabisa na muombee Mwenyezi Mungu kila kheri, afanye kazi zake katika utawala mzuri, na pia aweze kuwa makini kama alivyokuwa sasa hivi mpaka kufikia hatima ya malengo yake.
Tuambie, katika miaka 58 ya uhuru mpaka hivi sasa kuna changamoto zipi ambazo zilikuwepo lakini mpaka hivi leo bado hazijapatiwa ufumbuzi?
Sema kwambia hivi, kwa sasa hivi afya kidogo inasaidia. Kama ile miaka ya nyuma nilikuwa mimi. Hapa katikati kulivurugika. Si sawa? Nafikiri ushaelewa hapo.
Na katika upande wa afya, sasa hivi tunasisitizwa kutumia bima ya afya. Unadhani ni jambo sahihi hili kwa Watanzania?
Sahihi sana. Mimi mwenyewe ninayo kwanza.
Unayo bima ya afya? Labda utuambie katika upande wa bima ya afya, unadhani mafanikio kwa Watanzania wale ambao wana uchumi mdogo itaweza ikawasaidia pia kila mmoja akawa nayo?
Sana sana sana. Sababu mtu mwingine anakwenda hospitali hela hana, anaenda kwa dawa kununua, lakini bima afya inamsaidia.
Kivipi? Kwa mfanya asiyokuwa na kazi anaweza kamudu bima ya afya.
Sina kuja, kuna kipindi ambacho Tanzania wote achukue bima afya, hata wasikuwa na kazi, nafikiri watapewa.
Unawaambia nini vijana ambao wao leo hii tunaadhimisha miaka 58 ya uhuru, lakini wao hawataki kabisa kusikia masuala ya uhuru, 58 ya uhuru?
58, mimi na 61 miaka yangu kwanza.
Sasa unawaambia nini vijana wale ambao hawataki kujishughulisha kwa masuala ya kufanya kazi, wao ni kuiba, ni kufanya nini? Unawaambia nini katika hii miaka 58 ya uhuru?
Of course mtu hawezi kuletea hela umekaa. Si unaona kijana anajishughulisha. Sasa ukikaa matokeo yake utakuwa mwizi. Au sio mama? Wewe si hivi unajishughulisha. Sasa au mjomba sisi anajishughulisha. Sasa ukikaa wewe matokeo utakuwa mwizi. Ndio unalalamika serikali mbaya, ifanya kazi ule.
Katika Na mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama unavyofahamu leo ni maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru, ambapo tumeweza kutembelea katika soko hili lililopo Dilole maeneo ya Magomeni kuweza kupata maoni tofauti juu ya watazamaji pamoja na Watanzania kwamba wanafahamu vipi katika swala zima la maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru. Tumeweza kuzungumza na mwenyekiti lakini pia wananchi mbalimbali wa soko hili na wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na swala hili la maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru. Wapo ambao wamesema mafanikio ni makubwa sana katika upande zima wa elimu, afya, lakini pia changamoto zipo, ambapo swala kubwa la changamoto wafanyabiashara wameweza kumwomba Rais Magufuli kuweza kuhakikisha swala la biashara, wafanyabiashara wanapatiwa maeneo yao ili kuweza kufanya biashara katika mpango ambao unatakikana. Nikiripoti kutokea hapa katika soko hili la Magomeni jijini Dar es Salaam, mimi ni Zuleha Isa kwa niaba ya mpiga picha wangu Charles, niseme tafadhali endelea kufuatilia Jamvi Online TV kwa ajili ya kupata taarifa nyingi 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 zaidi ya hizi. Asante. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.